Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kuweza kunipa nafasi nami niweze kuchangia kidogo kwenye bajeti ya serikali ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nijikite sana kwenye swala la makusanyo na mapato ya makusanyo na matumizi ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni kawaida kwa miaka yote kwamba makusanyo yetu yameendelea kuwa madogo kuanzia kwenye serikali kuu mpaka kwenye serikali za mitaa. Lakini wakati huo huo matumizi yetu yameendelea kuwa makubwa sana ukitofautisha na kile ambacho tunakusanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia tu kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri, makusanyo yetu kwa mwaka 2013, 14, 15 ilikuwa ni wamekadiria tukusanya bilioni asilimia 12.3 ya pato la taifa kama kodi. Lakini ukiangalia matumizi ni zaidi ya bilioni, ni zaidi ya asilimia 20. Matumizi ya serikali tu zaidi ya bilioni, zaidi ya asilimia 20 ya pato la serikali. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kutegemea na vyanzo vya mapato ambavyo tunavyo, na kweli nchi yetu ina neema, ina baraka, lakini bado maeneo mengi hatujaweza kukusanya. Bado bajeti yetu kwa kiasi kikubwa inaendelea kutegemea fedha za ufadhili, fedha za mikopo ya riba nafuu, fedha za misaada na mambo kama hayo. Kwa upande wa makusanyo bado, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika sana. Kwenye bajeti ya Mheshimiwa Waziri kuna mambo yale ambayo tunazungumzia miaka yote kuhusiana na masuala jinsi gani ya kuweza kukusanya mapato makubwa. Kwa mfano, Bahari Kuu haijaguswa kabisa. Bahari Kuu imekuwa ni shamba la bibi miaka yote. Tumekuwa tumesema kwamba tuanzishe bandari ya samaki miaka yote, tuweze kuhakikisha kwamba samaki wanaovunwa wanalipiwa kodi. Wale samaki hawalishwi chakula, hawatunzwi, ni kwenda kuvua na kwenda kuuza na kuingiza kipato. Serikali miaka yote imeshindwa kusimamia. Hata bajeti ya mwaka huu hawajazungumzia chochote kuhusiana na swala la Bahari Kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashangaa tuna maeneo mengi. Kwa mfano pale TRA, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna maeneo ambayo tunaibiwa kama bandarini. Tunaibiwa kweli kweli. Wafanyabiashara wengi wakubwa hawalipi kodi stahiki, na hili lingekuwa ni pato la taifa, ingekuwa ni fedha kwa ajili ya matumizi ya serikali na miradi ya maendeleo. Wengi hawalipi kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema tena hapa bungeni leo narudia, makontena mengi yanayotoka bandarini hayalipiwi kodi stahiki zinazotakiwa. Wafanyabiashara mpaka mkiwasikiliza vizuri, ni sababu tu serikali huwa haipendi kukaa nao na kuongea nao. Hata mwenyekiti wa wafanyabiashara aliongea kwenye media, nilisikia kontena moja la milioni 40, milioni 40, wanatoa milioni 40, wanaandikiwa risiti ya milioni 10. Kontena moja watu wanapiga milioni 30. Kama umetoa kontena 10 kwa siku, milioni ngapi za serikali zimetafunwa? Mbona hamfuatilii huku? Kinachoshangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, mnakwenda kuongeza kodi kwenye mafuta, kwenye gesi, kwenye mafuta, kwenye diesel, kwenye petroli, kwenye mafuta taa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tujue na kwa taarifa ya serikali, juzi tu leo ni wiki moja tangia Mheshimiwa Waziri ametamka kuhusiana na kuongeza kodi ya mafuta, wala hatujafika kuongeza, tayari maisha yameshapanda kule. Vitu vimeanza kupanda madukani, mafuta ya vyakula yameanza kupanda, ilikuwa 15,000 leo ni 16,000. Mambo leo kodi za tayari kodi na nauli za barabarani zitaanza kupanda. Unavyopandisha mafuta ujue automatic umepandisha maisha ya Watanzania. Na kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaambie tu Watanzania kwamba kwa bajeti hii ni bajeti ya kufunga mikanda kweli kweli. Kiukweli itawabana kwa sababu kila kitu kitapanda. Kutakuwepo na kupanda kwa vyakula madukani, kutakuwepo kupanda kwa mafuta, kwa nauli, kuanzia nguo, kwa sababu impact kubwa anakwenda kuipata yule mlaji ambaye ni maskini Mtanzania wa mwisho. Hatukatai Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kodi iliyoongezwa kwenye mafuta iende kwenye REA, nakubaliana, lakini mbona maeneo ambayo ni makubwa ya kuchukua fedha nyingi mnashindwa kusimamia, mnakwenda kubana wale wadogo kabisa ambacho anataka ajisaidie angalau kuwasha kiberi, kuwasha tu taa ndani anashindwa. Lakini maeneo makubwa ambayo mngeweza kuchukua fedha nyingi tena kwa mafungu mnashindwa kusimamia. Lipo tatizo kubwa kwenye makusanyo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaiomba serikali. Nimeona bajeti ya Mheshimiwa Waziri ameweka vipengele kama 6 vya kuhakikisha kwamba wanabana serikali kuu pamoja na serikali ya local government kwenye serikali za mitaa waweze kukusanya mapato. Lakini bado miaka yote ukifuatilia, miaka yote wanasema tuhakikishe kwamba tunaongea na mawakala wa serikali za mitaa, tuweke vitabu Ambavyo serikali itafuatilia. Ukija kwenye ripoti ya CAG, vitabu vingi havikaguliwi, vingi wanaburuza, wanatoa vya kwao. Kwa hiyo ukiangalia miaka yote hakuna kile kinachozungumzwa hapa bungeni na Mheshimiwa Waziri, sio hicho ambacho kinatekelezwa. Na ndio maana muda wote tumekuwa bajeti yetu ya ndani makusanyo hayaongezeki. Lipo tatizo kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kiukweli kwenda kuwabana Watanzania, kwenda kushindwa kutumia mafuta taa, dizeli, nauli, vyakula, kila kitu ni tatizo. Lakini pia serikali ijue wanapokwenda kuongeza mafuta taa, uharibifu wa mazingira. Tunajua kabisa kwamba Tanzania tuna tatizo kubwa la climate change na ni dunia nzima, lakini Tanzania nchi yetu imekuwa na tatizo kubwa kwa sababu hatuna uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunakwenda kuzidi kuharibu mazingira. Hata yule ambaye alikuwa anachemsha chai kwa kutumia mafuta taa lita moja hawezi tena, anakwenda kwenye mafuta, anakwenda kwenye mkaa. Tutaongeza matumizi ya mkaa, gesi haishikiki, mafuta taa haishikiki, umeme kupikia, hata Mheshimiwa Waziri mwenyewe huwezi kupikia umeme, ni gharama kubwa. Matokeo yake nchi itakuwa jangwa. Ni tatizo kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine matumizi ya serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema hapa, na mimi namtaka akija wakati wa kuwind up budget atusaidie. Alisema atapunguza matumizi makubwa ya serikali na ataanzia na vyombo vya usafiri kwa maana ya magari. Alitamka bunge hili 2009 akasema magari yote ya kifahari yataondolewa kwenye wizara mbalimbali, watumie magari madogo kama nchi za wenzetu. Lakini mpaka leo ni miaka 7 bado mawaziri wote wanatumia VX, wakurugenzi VX, wakuu wa wilaya VX. Tunapunguzaje matumizi wakati bado vitu ni vile vile?